Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mheshimiwa Mohamed Ahmada Salum kwenye kikao cha Baraza la Wawakilishi wakati akijibu suala la mwakilishi wa jimbo la Chake Chake Mheshimiwa Suleiman Sarahani aliyetaka kujua hali ya usalama katika bandari hizo. Amesema utekelezaji wa kazi hiyo una mafanikio makubwa kwani usalama wa abiria, mizigo na chombo wanachopanda ni wa uhakika.
Kwa mujibu wa kanuni za kimataifa za ulinzi na usalama, yani International Ships and Port Facility Security Code ISPS Code, katika maeneo ya kuingia na kutoka nchini kama bandarini kunatakiwa kuwepo na utaratibu wa kukaguliwa abiria na mizigo yao, ili sasa kuhakikisha abiria, mizigo, miundombinu ya bandari pamoja na meli zipo katika hali ya usalama. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kupitia shirika bandari limeanza kutekeleza kanuni hiyo kwa kuweka mashine za ukaguzi wa abiria na mizigo kwa bandari ya Unguja kwa abiria wanaotoka na kuingia kutoka Dar es Salaam, na kwa upande wa Pemba shirika limeweka mashine ya ukaguzi katika bandari ya Mkoani.
Wakati huo huo, Waziri wa Kilimo, Mali Asili, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Rashid Ali Juma amesema mabanda yaliyojengwa kwa ajili ya afisi katika mabonde ya kilimo cha mpunga wa umwagiliaji yatafanyiwa matengenezo sambamba na uchimbaji wa visima vingine vipya kwa ajili ya kuimarisha kilimo cha umwagiliaji.
Ni kweli kwamba kuna majengo mengi ambayo yapo Wizara ya Kilimo, yakiwemo maghala ambayo hivi sasa hivi yameharibika na si mazuri kutumiwa na wananchi. Lakini wizara tayari ishafanyia tathmini, inayajua maeneo yalimo, na tayari tumeweka katika mpango wa bajeti hii inayofuatia ya mwaka 2019 2020. Hii ni pamoja na yale majengo ambayo yamepata dhoruba, yamezuka kutokana na upepo, yakiwemo mahala ya kuhifadhia mbolea na pembejeo nyingine, pamoja na mahala haya yanayotumiwa na vyumba hivi vinavyotumiwa na bibi shamba na mabwana shamba.
Katika hatua nyingine, makamu mwenyekiti wa kamati ya ardhi na mawasiliano ya Baraza la Wawakilishi amewasilisha ripoti ya kamati hiyo katika kikao cha baraza hilo kinachoendelea huko Chukwani. Nikiripoti Hamis Faki, ZBC.